Achana na ubora ambao unauzungumza kuhusiana na kikosi chako cha Simba, madhaifu gani ambao unatamani kocha Fadlu Davids na wachezaji wake wafanyie marekebisho ili muwe bora zaidi?
Swali zuri sana ambalo umeniuliza. Marekebisho ambayo yanahitajika katika kikosi cha Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Kwanza tuongeze striker, kwa sababu tunatakiwa tuwe na striker force. Mbali ya kuwepo wale ma striker kina Ateba, lakini anatakiwa awepo striker force, kwa sababu Ateba wakati mwingine anakata moto. Wakati huo huo Mukwala naye anakata moto. Kama game ya jana Mukwala alikata moto, ingawa alicheleweshwa kutolewa tu, lakini alikata moto mapema sana. Sasa striker lazima tuongeze, lakini katika kuongeza striker tuongeze na midfield pale nyuma. Sisi tuko vizuri sana. Sasa kwenye ulinzi tuko vizuri sana, sio left, sio right, sio middle. Kati na kati ndo tumechafuka. Sasa hivi Chama Lon kidogo ana usumbufu hapa na pale, lakini tunamwamini bado na tutazidi kumwamini. Kikosi chetu cha Simba sisi tunakiamini, ila tuongeze. Kama nitapewa nafasi mimi niongee na Fadlu, nitamwambia mheshimiwa, hebu fanya mbinu zako zote tuongeze striker tu pale ili atusaidie kidogo kuatibua tibua. Mfano kama yule Mkemea pale angepata mtu, maanake Mkemea anatoka kushoto, angepata mtu wa spidi pale kati, Mkemea ambaye tunamuita Mpanzu, Elie Mpanzu, yule ni Mkemea wa Simba Sports Club na bado tunamtegemea. Kwa hiyo yule ni Mkemea ambaye tunamtegemea Simba inyanyue zaidi. Elie Mpanzu, uwezo wake wa Elie Mpanzu si wa mchezo mchezo ndani ya taifa hili, lakini uwezo wa Simba Sports Club kumtafuta yule Elie Mpanzu, atafutwe mtu kama yule mwenye spidi namba 10, namba 9, Simba itakuwa ya moto sana. Na angekuwa kuna mchezaji anaitwa Rastaman Kibu Dennis, angekuwa katika ubora wake, Simba ingekuwa ya moto sana, lakini kutokana na ubora wa Kibu Dennis kidogo umeshuka, umedrop, Elie Mpanzu hapati msaada kama ilivyokuwa zamani.